Wau tuko la ngapi hilo? Tukisema wau tukiendana na abjad, hawaz, hutai, itakuwa la ngapi? La sita. An yudfinuhu fil baladi alladhi mata fihi, wamzike katika mji aliyofia ndani yake. Kafa Morogoro, wazike Morogoro. Wala yanquluhu ila ghairi, wala wasimsafirishe kumpeleka katika mji mwingine, wasimhamishe kumpeleka katika mji mwingine. Li'annahu yunafi al-israa al-ma'mura bih, kwa sababu tendo hilo yunafi al-israa, linakiuka ule uharaka al-ma'mura bih, ulioamrishwa. Fi hadithi Abi Hurairata al-mutaqaddim, katika hadithi ya Abu Huraira iliyotangulia. Kumsafirisha mait kunapingana na uharaka uliotakikana katika sharia, na wala hakuna sababu ya kumsafirisha. Sababu wengine wajenga hoja kwamba marehemu kasema kausia, marehemu kausia. Kausia nini? Kwamba apelekwe kwake kwenye viunga vya watu wa kwao. Huu ni katika ule wasia ambao haufanywi kazi, wasia jaira, wasia jaira batila marduda. Wasia kama huu kwa kuwa unakinzana na sharia haufanywi kazi, hata kama atakuwa ameandika kwa mwanasheria haufanywi kazi. Kiislamu haufanywi kazi. Wanahwa, na mfano wa hadithi hiyo, wanahwa, na mfano wake hadithu Jabir, hadithi Jabir bin Abdullah, ni hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, qala, amesema Jabir, lamma kana yawm Uhud, ilipotokea ile siku ya Uhud, mapigano baina ya Waislamu na makufar katika vita hivi vya Uhud, wakauawa waliouawa katika Waislamu wa idadi ile ile waliowaua makafiri katika vita vya Badri. Qad asabtum mithlaiha, qad asabtum mithlaiha, msiba uliokupateni nyinyi mliwapata wenzenu, mliwapata mithili yake mara mbili. Siku ya Badri mliwaua 70 na mkawateka 70, na wao wakauawa 70 kwa baadhi ya ahli ilmu wanavyozungumza. Kwa wakauawa masahaba katika vita hivi ambavyo vilikuwa ni vikali, ambavyo mwanzo wake ilikuwa nusra kwa Waislamu na ushindi, isipokuwa pale walipokhalif baadhi ya masahaba agizo na amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye alikuwa amiri jeshi alayhi salatu wassalam, kapanga jeshi lake na kikosi cha watu 50 akakiweka juu ya mlima, akakipa amiri wao, amiri wenu ni huyu, kikosi cha warusha mishare wawazuilie watu ambao wamejificha nyuma ya mlima, wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla ya kusilimu kwake radhiallahu anhu, kwamba kule kuna jeshi la makufar, nyinyi kaeni hapa mtuchunge sisi kutokamana na wale ambao wako nyuma yetu, nyinyi watazameni wale tu, msishuke chini ya mapambano, kwenye uwanja wa mapambano msishuke. Kwenye jabal wanaita Jamalur Ruma, jabal la warusha mishare, liko mpaka leo Madina. Msishuke hata kama mtaona ndege wale wanakula mizoga wanatunyofoa nyama zetu, msishuke. Maneno ya tahadhari ya hali ya juu.
Watu wakapigana wakapigana, makafiri wanakimbia. Kaka mmoja katika masahaba anasema nikawaona wanawake wa Kikureishi kwenye jeshi lile wanazipandisha juu nguo zao ili wakimbie vizuri, huku vikionekana vikuku vyao kwenye miguu. Vikuku wa vijua kwenye miguu, sio kuona kuna kuku wamefungwa kwenye mguu, vikuku vipambo vile, wanakimbia. Kikosi cha watu 50 kikaanza kushuka baadhi yao. Hujui kikuku? Hujui? Ushaoa? Subiri uoe. Wakawa wanashuka, kiongozi wao akamwambia, kumbukeni amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakasema ghanima ghanima, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Baada ya kuonyesheni mnayoyapenda katika mambo ya kidunia, wako miongoni mwenu wanaotaka dunia na wako wanaotaka akhira. Kisha Allah akawachenchia ili awape mtihani, na ameshakusameheni Allah kwa kosa lile ambalo mmelifanya. Kwa hiyo wakashuka, wabaki wachache. Khalid ibn Walid akaona sasa fursa imefika, akaja akawa wanapiga nyuma migongo. Wale waliokuwa wakikimbia wakageuka, Waislamu wakawa kwa katikati, wanapigwa kulia na kushoto, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi akavujishwa damu sehemu ya paji lake la uso, akavunjwa jino lake. Baadhi ya walimu wanasema hakuvunjwa meno kwamba yameondoka yote, jino limekatika, limebaki asili yake. Kutokea yaliyotokea. Kwa hiyo wawa ni huyu ambaye anazungumziwa na Jabir katika hii hadithi. Humila alqatla, wale waliouawa wakabebwa. Qatla, wingi wa neno qatil, qatil kwa maana ya maktul. Humila alqatla, wakabebwa waliouawa. Liyudfanu bilbaqi'i, ili waende kuzikwa Baqi'i. Baqi'i ni madfan ya ahli almadina, yani watu wa Madina wakifa wanazikana Baqi'i, ambapo baina yake na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana urefu, hapana umbali mkubwa. Waitwa Baqi'ul Gharqad. Sehemu ile ilikuwa inamea ile miti inaitwa Migharqad, Gharqad, ambayo ni miti ya Mayahudi kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa imejaa katika makaburi ya Baqi', ambayo sio hii mia shoki. Na baadhi ya watu wanaambiana mia shoki ndio hiyo miti ya Mayahudi, sio hiyo. Fanada munadi Rasulillah, akanadi mwenye kunadi, munadi wa mtume wa Allah akanadi, akainua sauti. Fanada munadi Rasulillahi, akanadi mwenye kunadi wa mtume wa Allah, mnadiji wa mtume wa Allah akanadi sallallahu alaihi wasallam. Akanadi vipi? Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'murukum an tudfinu alqatla fi madaji'ihim, an tadfinu alqatla fi madaji'ihim. Mtume wa Allah anakuamrisheni muwazike hao wafu fi madaji'ihim, sehemu zao walipofia. Hivi ndivyo alipokuwa akinadi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim.
Baadama hamalat ummi, baada ya kuwa mama yangu, mamake Jabir huyo, baadama hamalat ummi abi, baada ya kuwa mama yangu ameshambeba baba yangu mzee Abdullah, wa khali, na mjomba wangu kakake mama, adilaini, wakiwa katika mbavu mbili za mnyama, ala jambatay albair, ala jambatay au janabatay albair, kaladilain, mnyama ngamia, upande wa kulia kamweka maiti, upande wa kushoto kamfunga maiti, kaladilain. Wa fi riwaya adilatahuma ala nadihin, aliwafunga wawili hao kulia na kushoto, ala nadihin, juu ya ngamia, litadfinahum fil baqi', lengo lake aende wakawazike katika makaburi ya Baqi'i. Faruddu, wakarudishwa, faruddu, wakarudishwa pale walipofia kama alivyoagiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya, qal, amesema faraja'nahuma, tukawarejesha mjomba wangu na baba yangu, ma'al qatla, tukawarejesha wakarudi wakawa pamoja na wale wafu wengine, haithu kutilat, pale walipouawa, pale pale tukawarejesha, na makaburi yao yapo yamezungushiwa uzio, makaburi ya shuhadau Uhud. Ukienda haji au ukienda umra, ukipata ziara unakwenda kuonesha kwamba haya sehemu hii hapa, hapa ndipo walipozikwa hawa. Na kuna kipindi baada ya miaka kadhaa, ima baadhi yao wale maiti walikuwa wanaonekana juu, sijui Allahu alam, ilikuwa ni mafuriko yalipita ukadha, wakarudishwa tena, kurudishwa ndani, wako vile vile kama walivyokufa miaka hiyo. Radhiyallahu anhum warda. Akhrajahu ashabu sunan al-arba'a, wametaja hii ahlu sunan al-arba'a, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Daud, Ibn Majah, wa Ibn Hibban, pia Ibn Hibban fi sahihihi, والرواية الأخرى له, na hiyo riwaya nyingine ni yake yeye kwenye mabano, wa Ahmad wal Baihaqi بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. والزيادة لأحمد في رواية يأتي لفظها في المسألة الفصل 80. والزيادة لأحمد في رواية يأتي لفظها، na ziada ya Ahmad itakuja katika riwaya ambayo lafdhi yake itakuja katika masala ya 80. Ziada ya Ahmad itakuja kwa lafdhi yake katika masala hayo ya 80. Anasema rahimahullahu ta'ala, walidhalika qalat Aisha, na kwa ajili ya hayo amesema Aisha, kwa ajili ya hayo kwamba haifai kumtoa maiti katika mji aliyofia kumpeleka katika sehemu nyingine kwenda kumzika, au mji mwingine kwenda kumzika. Walidhalika, na kwa ajili ya hayo, qalat Aisha, alisema mama Aisha radhiyallahu anha, lamma mata akhu laha biwadi al-Habasha, alipokufa kaka yake biwadi al-Habasha, katika jangwa la Habasha, fahumila min makanihi, akachukuliwa kutoka katika mahala pake hapo, hawakumzika mahala pale alipofia, zama za Habasha. Anasema Aisha, ma ajidu fi nafsi au yuhzinuni Hakuna ninachokichukia katika nafsi yangu au kinachonihuzunisha fi nafsi, katika nafsi yangu, illa anni wadidtu, isipokuwa kwamba mimi wadidtu, nilitamani, annahu kana dufina fi makani, kwamba kaka yangu yule ni bora angelizikwa mahala pake pale pale alipofia. Ma ajidu fi nafsi au yuhzinuni fi nafsi, hakuna ninachokichukia katika nafsi yangu au hakuna ambacho kinachonihuzunisha nafsini mwangu nikikumbuka suala lile, illa anni, isipokuwa mimi, waditu, nimetamani, annahu kana dufina fi makani, kwamba yeye ya laiti angelikuwa amezikwa mahala pake pale pale, wasingelimtoa pale kumpeleka mahala pengine. Akhrajahu al-Baihaqi bisanadin sahih, ameitoa hii al-Imam al-Baihaqi kwa sanadi iliyokuwa sahihi kwa mama Aisha kwamba kweli ameyasema haya maneno radhiyallahu ta'ala anha. Na hii ni dalili kwamba wameelewa yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba asiondolewe, asihamishwe sehemu alipofia akapelekwa sehemu nyingine na mji mwingine. Na kwa sababu ya athari hizi ambazo tumezisoma na hizi hadith, amesema al-Imam an-Nawawi katika al-Adhkar. Qala an-Nawawi fi al-Adhkar wa idha awsa, kitabu al-Adhkar cha al-Imam an-Nawawi fi mujallad, kipo katika mjallad mmoja. Wa idha awsa bi an yunqala, na pindi atakapohusia, bi an yunqala ila baladin akhar, ya kwamba akifa asafirishwe kupelekwa katika mji mwingine, la tunafsadhu wasiyatuhu, wasia wake hautekelezwi. Haya maneno ya al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sijakuona kwamba suala la kukataza kusafirisha maiti ni la wale wanaovaa kanzu fupi, ni wale wanaofuga ndevu, kwamba hii sio madhehebu yetu, wao ni mawahabi sisi. Huyu hapa al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, Shafi'i wa kimadhehebu, asema wa idha awsa, na pindi atakapotoa wasia, bi an yunqala, ya kwamba asafirishwe au ahamishwe, ila baladin akhar, kupelekwa mji mwingine, la tunaffadhu wasiyatuhu, hautotekelezwa wasia wake. Fa inna naqla haramun, kwa sababu kumsafirisha maiti na kuuhamisha mwili wake kuupeleka mji mwingine haramun, jambo hilo ni haramu. Ala almadhhabi sahih, juu ya madhhabu sahihi, almukhtari, iliyochaguliwa, alladhi qalahu alaktharun, walioisema waliokuwa wengi. Wasarraha bihi almuhaqqiquna, na wakaizungumza kwa uwazi kabisa wanawazuoni wa hakiki. Tayari Mshafii huyo ameshatoa kauli kwamba madhhabu sahihi iliyokhitariwa na iliyohakikiwa na ulama ni kwamba haifai naqlu almayyit min baladin ila akhar, kumsafirisha maiti kumtoa mji mmoja kumpeleka mji mwingine. Na wahakiki katika ulama wameyasema hayo. Katika wahakiki ni al-Imam Ibn al-Mundhir katika kitabu chake Al-Awsat, katika kitabu chake Al-Awsat anasema la yustahabbu an yudfana, anasema yustahabbu an yudfana al-mayyit fi al-balad alladhi tuwfiya fihi, inapendekezwa azikwe mayit katika mji aliyofia. Ala hadha kana al-amru ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya msingi huu ndivyo jambo lilivyokuwa zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa alayhi, na juu ya msingi huu awamu ahli ilmi, wana wazuoni wote wameafikiana juu ya hili.
Wakadhalika taf'alu al-amma, na hivi ndivyo wanavyofanya pia hata watu wa kawaida wasiokuwa wanawazuoni, fi ammati albuldan, katika miji yote hawasafirishi maiti. Wayukrahu, na huchukiza, hamlu almayit min baladin ila baladin yukhafu alayhi at-taghayyur fima bainahuma, huchukizwa suala la kumbeba maiti na kumsafirisha, kumtoa katika mji mmoja kumpeleka katika mji mwingine, kwa kuchelea asije akaharibika na masafa yaliyopo baina ya miji miwili hiyo. Kwa hiyo hii la kwamba wanazika sehemu alipofia, anasema al-Imam Ibn al-Mundhir kwamba hili jambo ndivyo lilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema tena pia hata wanawazuoni wote hili jambo ndivyo wanavyolichukulia, bali hata watu wasiojishughulisha na ilmu katika miji yote hawasafirishi maiti. Hawa ndio wahakiki, kama vile alivyotaja al-Imam An-Nawawi Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi.